Niombee biashara yako. Ni mwalimu afundisha.
Ndio.
Nataka niombee biashara yako ya mafuta. Unauza mafuta?
Ndio.
Piga Yesu makofi tena. Piga Yesu makofi tena. Piga Yesu. Hebu simama, sema napokea. Simama, sema napokea. Simama, sema napokea. Katika jina la Yesu. Ah, sema.
Ndio.
Rudia kwanza. Liko wingu mahali hapa. Liko wingu mahali hapo serious. Sikia, unajua rafiki yangu, mafuta pia yana namna.
Ndio.
Kuna mgandi fulani ndio yale yanataja.
Ndio.
Yale. Okay. Mnajua huku tuna alizeti. Si ndio?
Ndio.
Mafuta ya kupaka tuna mafuta ya kula.
Ndio.
Tulia, nikuonyeshe uwezo wa Bwana ndio nao. Sema amina. Okay, lakini kwenye generator mara nyingi tunaweka petroli. Si ndio? Haya ndio mafuta ambayo yanapatikana sana kwako.
Ndio.
Piga Yesu makofi mengi sana katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Na Mungu amekutenda leo kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Ay, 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 ay. Baba kuinue tena katika jina la Yesu.
Amina.
Sikia rafiki yangu, unajua ungekuwa na hatua kubwa sana.
Ndio.
Haya mengine sitayasema, nitabaki nayo. Si ndio?
Amina. Amina.
Haya sitayasema, nitabaki nayo kwa sababu hayatainuka tena.
Amina.
Si ndio?
Amina.
Hayatainuka tena, hayatainuka tena. Haleluya. Lakini kuna kitu nikiseme mahali hapa. Kuna kitu nikisema hayatainuka tena. Ila kuna kitu nikiseme mahali hapa.
Ndio.
Sema amen. Uko tayari? Uko tayari? Eh? Okay, nataka nikupeleke sasa kwenye level zingine. Unajua manabii tuko wengi. Lakini sasa nataka nikupeleke kwenye profesa wa roho.
Amina.
Profesa wa roho.
Amina.
Profesa wa roho. Okay, kwenye kijiji unachokaa kuna kiongozi.
Amina.
Kuna kiongozi, si ndio?
Amina.
Kuna balozi, kuna nyumba kumi, kuna mwenyekiti, kuna na nani mwingine, sitajeni viongozi wa kijiji wanaitwa wa kata wa nini huku, si ndio? Okay, lakini ninaona mtu ambaye pia Mungu atatenda mambo makubwa sana, si ndio? Nataka tu nitamke, yaani leo uwezo nilionao kwa Bwana sasa ananionyesha mahali hapa.
Amina. Amina.
Nataka nitamke jinsia ya kiongozi huyu anayewaongoza kwenye mtaa wenu. Huu mtaa wenu anayeongoza huyu uliyemtaja huyu ni wa kike.
Ndio.
Piga Yesu makofi mengi sana mahali hapo.
Ndio.
Unanifahamu mimi?
Hapana, sijawahi hata kukuona.
Ongeza makofi mahali hapo. Sema amina.
Amina.
Okay, naomba niishie hapo. Mungu akusaidie.
Amina.
Nitakuombea. Mama yuko wapi? Mke wako yuko wapi? Oh, tupige makofi mengi sana. Bwana akusaidie sana. Bwana akusaidie sana. Tupige makofi mengi sana. Okay, umeumwa tumbo kwa muda gani? Miaka mingapi?
Miaka 3.
Miaka 3.
Ndio.
Okay, miaka 3.
Ndio.
Umeumwa tumbo hiyo.
Ndio.
Aha. Uvimbe ukawa unakutesa.
Baada ya kufanyia operation ya mtoto.
Ah, baada ya kufanya operation ya mtoto.
Ndio.
Eh, ndio. Si unajua baada hapo mtoto hayupo tena, si ndio?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Maana ndio unayemhitaji.
Mtoto yupo.
Ah, ndio. Mtoto yupo. Ndio unayemhitaji.
Ndio.
Haujajua sasa, umeona ndio tuko sawa, si ndio? Mtoto yupo. Tufanyie operation baada ya mtoto.
Ndio.
Si unahitaji mtoto?
Ndio.
Pigia Yesu makofi mengi sana mahali hapa. Mimi nataka majira kama haya mje mahali hapa wewe na baba mkiwa mmebeba katoto kachanga ka kiume. Nazungumza na wewe. Ndio natoa unabii au nielewi? Sema amena. Majira kama haya mtakuja mahali hapa kuleta mtoto abarikiwe na baba katika jina la Yesu aliye hai. Sema amena. Nishataja na jinsia. Sema amen. Piga Yesu makofi. Kabi. Nisikilize kanisa. Unabii huja kwa uwezo wa Roho.
Na palipo na wingu la unyenyekevu. Okay, soma unasemaje kweli? Soma sasa. Twende.
Wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito,
Wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito,
wakazaa wanyama walio na milia
wakazaa wanyama walio na milia na madoadoa Na marakalaka na madoadoa na marakalaka.
na madoadoa na marakaraka.
Rudia somo, huwezi kuelewa vizuri. Kuna watu hawajaelewa.
Wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito,
Wakapata mimba mbele ya hizo fito,
wakazaa wanyama walio na milia
wakazaa wanyama walio na milia na madoadoa Na marakalaka na madoadoa na marakalaka.
na madoadoa na marakaraka.
Endelea.
Na Yakobo akawatenga wanakondoo,
Na Yakobo akawatenga wanakondoo,
akazielekeza nyuso za makundi zielekee wale waliokuwa na milia, na kila aliyekuwa mweusi
Kila aliyekuwa mweusi
katika wanyama wa Labani akaweka kando wanyama wake mwenyewe, wala hakuwachanganya pamoja na wanyama wa Labani.
katika wanyama wa Labani akaweka kando wanyama wake mwenyewe, Wala kuwachanganya pamoja na wanyama wa Labani. Endelea.
Ikawa
Leo nataka nikuombee. Leo nataka nikuombee. Simama juu. Naomba kanisa fundisheni kwanza mali hapa. Mmefanya kazi gani? Nikikusemesha usimame, bebe mtoto usimame kabisa. Sema amina. Niko kazini mali hapa. Watu ni wengi hawa. Kila mtu anataka atoke na historia ya maisha yake mali hapa. Sema amina. Okay, nataka nikuombee leo.
Amina.
Ukawe bosi kazini kwako.
Amina.
Unajua roho ya shetani ilikuwa inakupa kusitasita sana hata kuja mahali hapa.
Amina.
Ilikuchukua muda sana kukubali kwamba nitakwenda.
Amina.
Unajua hiyo roho ilikuwa inakuzuia huu muujiza usiupokee. Lakini leo nataka niachilie muujiza juu yako. Kuanzia leo unakwenda kuwa bosi. Sema mimi na watu Mungu. Maana kuna mtu mmoja anakwenda kuondolewa kazini, na huyu ndiye alikuwa anatumia uchawi kwenye kazi, kwenye kampuni yenu. Unajua wewe haujulikani na yule bosi hakujui, lakini naona kuna mtu mmoja anatuma kumtafuta mtu badala ya yule mtu, na unayekuja kuitwa ni wewe.
Amina.
Au nielewe vizuri? Sema mimi na watu wa Mungu. Pigia Yesu makofi mengi sana mahali hapa. Okay, kuna mtu mmoja aliyesababisha changamoto kwenye kazi. Kuna wakati kazini kwako kutokea changamoto, mlizuiliwa kufanya kazi, lakini leo unaendelea kufanya kazi wewe.
Eh, tulizuia. Eh.
Kuna mtu mmoja aliyetaka kumteka bosi. Sikiliza, kuna mtu.